Tuanze na taarifa ambazo tumekuwa tukizifuatilia na jioni ya leo. Taarifa ambayo imeingia kwenye meza yetu ya habari ni kuhusiana na ile ya katibu katika Wizara ya Vijana na Jinsia Lillian Abula amepita kando kidogo, ni Lillian Mbogo Omolo na mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai wamejiondoa ili kutoa fursa kwa uchunguzi ambao unaozingira sakata shilingi bilioni 10 katika shirika la huduma za vijana nchini, yani NYS. Taarifa kutoka Ikulu zasema kuwa asasi mbalimbali za uchunguzi zinafuatilia kwa ukaribu malipo ambayo yanayodaiwa kutolewa ikiwa alikusudiwa huduma zilizokuwa zimeratibiwa. Vivyo hivyo, uchunguzi unataka kubaini iwapo kulikuwa na ufisadi katika mchakato wa zabuni ambazo zilikuwa zikitolewa. Maafisa hao wawili, mtazamaji, ambao waliotoa ombi kwa rais wanachunguzwa kutokana na kashfa hii ya pili. Ni sakata ya pili, mtazamaji, hii hasa baada ya ile awali kukamilika mapema katika serikali iliyopita. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi moja kwa moja, acha nikupeleke kwenye taarifa ambayo kuna ni ushirikiano ambao umeendelea ama mgawanyiko ambao umeendelea kujitokeza miongoni mwa viongozi wa jamii ya Waluhya, baadhi wakitaka jamii hiyo kufanya kazi na naibu wa rais William Ruto. Mwanahabari mwenzangu Willy Lusiga anaangalia siasa za wabunge wa Mulembe na wanavyodhania kuhusu kinyang'anyiro cha urais 2022.
Siasa za nani atapeperusha bendera ya urais mwaka 2022 zinaendelea kutikisa anga ya magharibi, huku leo mgawanyiko ukijitokeza wazi baina ya viongozi hao. Wengi waliokuwa upande wa Raila wakigura na kusisitiza ni wakati mzuri wa kufanya mazungumzo na naibu rais William Ruto.
Ford Kenya na ANC tunavunja, tunataka chama kimoja. Ruto akija na chama kimoja, na sisi tunakaribiana naye na chama kimoja.
Wenzake wakitofautiana naye kwa kile wanachosema kuwa hawataki mazungumzo ya siri bali makubaliano wazi.
Ruto aende kwa room wa discuss na Musalia na Wetangula, hiyo ni uongo. Msikubali na hatuwezi kubali kama jamii ya Waluhya.
Kama yeye anataka kuunganisha Wakenya wote, sangekuja na Mudavadi na kuja na nani na Wetangula, lakini ikiwa aliwawacha, yeye nia yake si ya kuunganisha Wakenya wote.
Waziri wa michezo Rashid Echesa akimtaka Mudavadi kuacha uoga wa kisiasa au awape nafasi viongozi wengine. Kadhalika, madai yaliibuka kuhusu ubadhirifu wa fedha za umma katika kaunti ya Kakamega.
Musalia kama hayuko tayari kusimama kiti ya urais atoe jam, mimi niko tayari kupeleka Waluhya mbele.
Hayo yakijiri kwingineko, wakfu wa jamii ya Waluhya unaotarajiwa kuwaleta pamoja viongozi kando na kuwapa vijana nafasi za kazi uliweza kuanzishwa.
Wakati mtu anataka kuwa rais ndio anasema wacha tuungane, lakini sisi tunasema kwamba tunataka kama ni muungano tuwe na kuungana kwa vitu vingi, kama mambo ya kuempower youths vile tumekuwa hapa leo.
Willy Lusige, KTN News, Kakamega.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ameshikilia kwamba Miguna Miguna ndiye atakayesalia kuwa chaguo lake kama naibu wake. Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya KTN, Miguna aidha alithibitisha kwamba alimteua mwanasheria huyo mwenye utata na kusisitiza kwamba kinyume na shinikizo za kumtaka amteme, hatobadili nia ili atasubiri uamuzi wa bunge la kaunti.
So I think there is nothing wrong to nominate Miguna as my deputy governor, even though I admit I did not consult him. But you see, the law is very clear. The law does not say that you should appoint a Jubilee member or a NASA member to become a deputy governor. And the spirit of handshake should not be applied selectively. The president was in parliament the other day forgiving all Kenyans who maybe wronged him. He also apologized to all Kenyans. So we are in the process of reconciliation of the great handshake. Why should we hate Miguna for that? In fact, I'm appealing to my president to forgive Miguna Miguna. I was assaulted by Miguna, you remember, when we were campaigning.
Yes.
He called me all sorts of names, drug baron, thief, cartel, you see. But you see, all this has been overtaken by events. The electioneering period is over. The campaign period is over. So that is my choice.
Let him maybe refuse to deny that position. And it is up to the MCAs of Nairobi City County, whom I respect a lot, if they decide to maybe deny him a chance of becoming the deputy governor, there is another chance. I'll just nominate another deputy governor. The constitution is very clear on what I should do when the office of the deputy governor becomes vacant. That is the law. That is not so.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu yani KUSU pamoja ama umetofautiana na muungano wa wahadhiri katika vyuo vikuu yani UASU uliotangaza hapo jana kufutilia mbali mgomo wao baada ya kuafikia na makubaliano ya kurejea kazini na Baraza Kuu la Wakuu katika vyuo vikuu yani IPUCCF. Katibu mkuu wa KUSU Charles Mukhwaya amesema kwamba japo baraza hilo ilionyesha nia ya kuwapa nyongeza asilimia 1.75 katika kipindi cha kati ya 2017 hadi 2021, kiwango hicho ni hafifu mno kulingana na wao, na huku akisisitiza kwamba wanachama wao wataendelea na mgomo. Ikumbukwe mtazamaji kwamba muungano wa wahadhiri UASU umekuwa ukikumbwa na kesi kwenye mahakama iliyoharamisha mgomo wao mnamo mwezi Machi.
The Interpublic Universities Council's Consultative Forum, otherwise known as IPUCCF, tabled a counter offer from the government to us on Saturday in Jacaranda Hotel in Westlands, Nairobi. However, that particular counter offer, which amounted to 1.75% increase on the basic salaries and 0% increase on the housing allowance for the workers in all our public universities and their constituent colleges, was an insult to these workers because it failed totally to address the pertinent and salient issues which the union had raised in its proposal of the same CBA. Our members stay on, continue, escalate, upscale, and intensify the strike. And when those who are concerned will be willing to come and sit down with us, we are more than ready, even tonight. They can come, we will sit, we will look at the possible amicable solutions to this problem. Without that, the game is the same.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa zetu Ijumaa hii kwenye Dira ya Wiki, na pumua kidogo tu, kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Endelea kuwa nasi.